دعوتك يا من يجيب الدعاء، ويا من له يسجد الأقوياء، ويا من برحمته يستجيب ليرفع عني الأذى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulifikia katika dua ya kujiombea uongofu na athabat. Leo biidhnillahi taala bado tunaendelea na madua yaliyobakia. Dua hili moja, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba waseme: Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fima a'tait wa qini sharra ma qadait innahu la yadhillu man walait wa rubbama qala tabarakt rabbana wa ta'alait. Maana yake, ewe Mola wangu niongoze pamoja na wale uliowaongoza, na uniafu pamoja na wale uliowaafu, na unisimamie mambo yangu pamoja na wale uliowasimamia mambo yao, na unibarikie kile ulichonipa, na nikinge na shari uliohukumu, yani uliokadiria. Hakika hadhaliliki uliyemfanya kipenzi. Na inawezekana alisema umestahiki sifa ewe Mwenyezi Mungu, yani umestahiki sifa ewe Mola wetu na umetukuka. Alikuwa akisema pia hivyo Bwana Mtume, alikuwa akisema tabarakta rabbana wa ta'alaita. Hii pia Bwana Mtume alikuwa akiisema sallallahu alayhi wasallam. Kutoka kwa Bwana Imran kasema radhiyallahu anhu, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia baba yangu, baba yake akiitwa Hussein radhiyallahu anhu, una waungu wangapi leo unawaabudu? Mtume anamwambia baba ya Imran anaitwa Hussein, anamwambia una waungu wangapi leo unawaabudu? Akasema baba yangu saba, sita wako ardhini na mmoja yuko mbinguni. Akasema, ewe Hussein, ikiwa utaingia katika Uislamu nitakufundisha maneno mawili yatakufaa. Aliposilimu bwana huyu, Bwana Hussein, akamwambia, ewe mjumbe wa Allah, nifundishe yale maneno mawili ulioniahidi nikisilimu. Akasema, sema hivi: Allahumma alhimni rushdi wa a'idhni min sharri nafsi, ewe Mola wangu nifundishe na nionyeshe uongofu wangu na nikinge na shari ya nafsi yangu. Allahu akbar. Kutoka kwa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu kasema, nilimuuliza Bibi Aisha radhiyallahu anha, mama waumini, kwa kipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akianza katika sala yake anaposimama usiku? Akajibu akasema, anaposimama usiku anaanza sala yake kwa kusema Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfil fatira as-samawati wal ardi alima al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadik fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtulifa fihi min al-haqq biidhnika innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Maana yake, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, muumba wa mbingu na ardhi, mjuzi wa yaliyo yasiri na yaliyo dhahir, yaliyo wazi. Wewe unahukumu baina ya waja wako kwa yale waliokuwa wakihitilafiana. Niongoze katika haki, katika yale waliohitilafiana kwa ruhusa yako. Hakika wewe unamuongoza umtakaye kwenye njia iliyonyooka. Kwa hili chache na haya madua mazito, uchache wake muda tu, lakini uzito wake na thamani yake anaijua mu'min alladhi yatawakkalu ala Allah. Na utastafidi katika madua kama haya ya kumwomba Mwenyezi Mungu hidaya kila siku.
Na kuthibitika katika haki. Tuseme sana Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ewe Mola unayezipindua pindua hizi nyoyo, zithibitishe katika dini yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.